Naweza nikaongelea kuhusu issue ya age, si ndio?
Aya, mambo ya mno ya zamani wewe.
Ehe.
No, tuongelee.
No, I'm just asking.
Of course tunaongelea.
Kuna watu huko nje wanaweza wakasema kama like issue ya age kwamba ina matter, lakini ndio wewe haukuulizwa kuhusiana na hilo swala, like uogopi
Tunaongelea kila kitu.
Hapana, mimi kwenye ngoja nikwambie kitu kimoja.
kwamba mi ni mkubwa kuliko wewe? Yeah.
Mimi kwenye kuzaliwa, kwenye maisha ya kuzaliwa nina miaka fulani ambayo ndio hiyo mnayoijua nyie.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kwenye maisha ya mapenzi kitandani mimi nina miaka 45. Yaani mimi ni mtu shavuka, mimi sio mtoto kwenye mambo ya mapenzi. Ananijua mama huyu. Huyu ni dokta, lakini kumbe hajajua tu, hajataka kuongea kwamba hapa anayemhoji ni profesa.
Okay. Aha, kwa anaendaga kwa profesa huko unampa madini.
Kuna vitu vingine akifanyiwa akija hapa basi ndo anaviongea.
Ehe. Eh, ujue eh,
Sasa unajua kwa sababu sisi ni familia huwa si na mimi namsikiliza tu, namuacha tu kama naona kama ni kama mtoto kangu.
unajua jana na juzi alikuwa na mafua kichizi yani. Yaani yeah, alikuwa na mafua tukatoa somo hapa hivi.
Kweli.
Wakasema kwamba ili kuweka mafua, mafua ni ugonjwa wa mapenzi.
Eh.
Na ilivyokuwa iko juzi nilivyoondoka hapa nikamwambia Dr. Nelly kwamba kesho ambaye ni jana nikija na mafua nipige kwa sababu siwezi kurudi nayo since ni ugonjwa wa mapenzi.
Mm.
Kwa nilivyorudi jana nikawa siko na mafua.
Kwa sababu ukuambia umemwambia kwa sababu kwa nini hauna mafua?
Sasa hayo mambo mengine ya ndani babe.
Hauruhusi kuongea kwenye redio. Haturuhusi kuongea.
Hamna, yani
Hajaja na mafua kwa sababu jana alivyorudi tulianzia kufanyia mapenzi sebuleni.
Mhm. Ehe.
baby tutaenda break kidogo.
Eh?
Tutaenda break kidogo Dr. Nelly, alafu tutarudi, si ndio?
Okay. Okay.
Papi, nadhani nimekupa zile playlist za nyimbo ambazo anapenda.
Ebana, ebana. Hey, kama ndio una tune in, hii ni Chi Family, wako wote wawili hapa kati.
Lakini nikirudi, lakini pia ukirudi baada ya break unaruhusiwa kuendelea ulipoishia, si ndio?
Eh, imeisha hiyo.
Haya, sawa.
Love Clinic. Love Clinic. Where love and romance does it better.